Haya, ndugu zangu wapenzi na wafuasi wa television zetu ama YouTube channel yetu iitwayo Injili TV 1, tunawakaribisha mara tena. Mimi ni yule mwinjilisti Moses Nsenga almaarufu Yajua Mungu. Huyu ni muda mzuri tena, muda mwafaka ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu ili tuweze kuyachangia maneno Mwenyezi Mungu. Ninayo furaha tele kila mara nipatapo opportunity ama nipatapo na jinsi ya kuweza kuwazungumzia wafuasi wetu ama wapenzi wetu. Vivyo ninawakaribisha kokote mliko, nikiwatakia amani na neema na rehema zake Mwenyezi Mungu zikazidi kuwa na nanyi nyote. Bila kuponda muda, wacha niingie kwa neno. Ada yetu siku ya leo tutazungumzia njia itufikishao ama itufikishayo katika uzima. Kwa mambo mengine ama kwa jambo lingine, njia ya kweli. Haleluya. Tutazungumzia njia ya kweli ama njia gani mtu awezaye kuipitia ili kufikia hiyo kweli ama kufikia uzima. Tutasoma na kisha usomi nitachukua muda mfupi wa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzidi kumkabidhi yote. Tunasoma ni Luka Mtakatifu sura yake ya 14 na mstari wake wa 6, na nitakuja kuambia, pengine nitakuja kusoma baadaye ama tuachie tu hapo, kwa sababu najua haina haja tusome mengi, bora tumesikia ya muhimu. Nimesema ni kitabu cha Mtakatifu Yohana 14 na mstari wake wa 6. Biblia inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hebu turudie. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno la Mungu. Wacha tuombe. Inamisha kichwa chako mahali uliko, tuombe kwa pamoja. Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, mtakatifu, mtakatifu, uishie mahali pako pa mbingu, mahali pako pa juu, na zingirwa na malaika makerubi wenye uhai na jeshi lote la mbinguni wanalisifu jina lako wakilisujudu, wakisema unastahili. Nasi pamoja na wao tuambatana na wao tukisema hakuna mwingine astahiliye sifa na utukufu, ni wewe pekee Bwana wa mabwana. Tunasema ushukuriwe kwa sababu ya muda huu muafaka mara tena umetupea ili tuweze kuyachangia maneno Mwenyezi Mungu. Mfalme wa falme, mimi ni chombo dhaifu, nawe unikubalie, unitumie Bwana, ili nitakayoyazungumza yasiwe yenye maarifa yangu ama yatokayo kwangu kwa akili za binadamu, bali yatokayo kwako wewe Mungu Mwenyezi Mungu, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu ya leo, na ushukuriwe kwa wote ambao watakwenda kututega sikio, watakwenda kutufuatilia na watakwenda mfalme kutusupport kwa njia moja ama nyingine. Tukufu na nguvu vilirudie jina lako milele, Kristo Bwana na Mwokozi. Omba tuamini. Ukiweza unaweza ukasema amen. Haleluya. Kokote uliko unakaribishwa ndugu mpenzi. Mara tena ninasema karibu, na Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki nyote kokote mliko. Na kama jinsi nimekwisha kutaja ada yetu, tutazungumzia njia maalum, njia ifaayo, njia ya kweli ambayo twafaa ama twapaswa kuipitia ili tuweze kufikia malengo, ili tuweze kufikia uzima ambao ni uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi nikizungumzia njia, najua tayari umejua ni kitu gani nimezungumzia. Hata ndege wa angani wana njia, hata baharini kuna njia za vyombo, meli na vinginevyo. Na vivyo hivyo wanadamu, wanyama, kila kitu, kila kiumbe kina njia. Bwana Yesu apewe sifa. Njia ni kitu kila mtu ambacho kila mtu anakijua, anakifahamu vyema. Kuna njia za barabara, ambazo ni za lami, kuna highway, kuna njia tofauti. Leo hii ningetaka kuzungumzia njia ya utauwa ama njia iendao mbinguni. Haleluya. Njia ya uaminifu, njia ya utauwa. Yesu amesema alijitaja yeye kuwa kama njia. Katika Biblia Yesu alikwenda kijitaja mahali kwingi. Kwengine amesema yeye ni maji. Yeye pekee ndiye amejitaja kuwa ni njia na kweli na uzima. Maana yake hakuna njia nyingine ya mkato. Hakuna shortcut ambayo waweza kuipitilizia ili uweze kufikia katika uzima wa milele. Hivi nitoe mfano mmoja. Mimi ni Mkenya ama mimi ni Mtanzania. Ningetaka nikupeleke kwetu Arusha. Na niseme mimi ni Mkenya. Sasa wewe ni Mtanzania. Na wewe unaishi Arusha ama Dodoma ama Dar es Salaam, sijui wapi. Unataka unipeleke nchini kwenu, na mimi sijawahi fika Tanzania. Kumbuke mimi ni Mkenya, sijawahi fika Tanzania. Ili niweze kufika nyumbani kwenu, itabidi wewe umenichukua mkono, tumechukua sijui ni jeti, tumepanda ndege, tumefika sijui Arusha, kama ni Arusha ama ni Dodoma ama Dar es Salaam. Utaniambia basi hapa ndiyo nyumbani. Utanipeleka mkoa kwenu, utaniingiza kwenye sijui kijiji chenu na hata unifikishe nyumbani kwenu. Sasa mimi binafsi kama sijui nyumbani kwenu naweza nikafikaje jameni? Ama tuseme mimi naishi huku Afrika, wewe unaishi barani Ulaya. Sijawahi fika Ulaya, hata sijui kizungu, hata sijui chochote. Hii njia nzuri ama njia njema yaweze kanifikisha huko ni kuwa mimi niko na wewe, utanipeleka, tumefika huko, umeniingiza nyumbani na kunionyesha basi hii ndio makao yako, hii ndio maeneo utafaa kufanya nini? Kuishi. Vivyo hivyo Yesu alipokuja hapa duniani, alikuja kutufunulia siri zote za ulimwengu wa rohoni, na alikuja akiwa Mungu 100% kwa 100. Akatoka mbinguni akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mumwamini Mungu nami mniamini, kwa sababu nyumbani kwa Baba kuna makao, na yasingekuwepo ningewajuza, ningewaambia. Vivyo nahitaji muje niwapeleke nyumbani kwa Baba kwenye makao ya milele. Hakuna mtu mwingine ama nabii wengine wote, wacha nikwambie, ni wezi, ni watapeli. Lakini mwenye kweli, mwenye haki, ajuae njia ama aliye njia ya kweli ni YESU KRISTO. Yeye ndiye anafaa kutupeleka ili tuweze tukafikia wapi? Ili tukaweze tukafikia katika huo uzima wa milele. Ninachokizungumzia mara nyingi ni habari za YESU KRISTO. YESU KRISTO ni Mungu, naye hajapendelea mwanadamu upotofu wake ama kupotea kwa mwanadamu. Ndiyo maana aliacha mbingu ikiwa imejaa yote na utukufu aliokuwa nao wa ajabu, akasema sihitaji mwanadamu aweze kupotea. Ndiyo maana Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe mpendwa pekee, ili kila atakayekubali na kumwamini asipotee, bali afanye nini? Bali awe na uzima, na sio uzima wa siku mbili tatu, miaka 40, 30, 1000, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Tumewekewa maisha, tumewekewa mataji makubwa kwa wale watakaokubali kumwamini, kwa wale watakaokubali kumwendea, kwa wale watakaokubali kufuata nyayo na njia ya kweli ambayo nyayo iliyo halisi ni YESU KRISTO. Njia halisi ni YESU KRISTO. Na vivyo hivyo watu wengi wanasema njia ya kumfuata Kristo ni ngumu mno, si vyepesi kumfuata Kristo. Lakini wacha nikwambie, yeye pekee amesema, ndugu zanguni, ninyi mliolemewa, njoni kwangu na mje nayo mizigo yenu, nami nitawapumzisha, nitawarehemu, kwa maana njia yangu ama mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Ndugu zangu, ni kumfuata Yesu si vigumu.
Bora tu umekiri kwa kinywa chako na kwa moyo wako umeamini kuwa Kristo amefufuliwa katika wafu, naye ameketi kuume kwa Baba. Vivyo hivyo nawe utaketishwa pamoja naye kwa sababu umemkubali na kumwamini katika maisha yako. Mungu akutende mema, uweze kukiri na kukubali, uweze kupata uzima wa milele. Yesu aliposulubiwa ilikuwa ni gharama ama ilikuwa ni sacrifice, ilikuwa ni dhabihu iliyotolewa kwa ajili ya msamaha wa ulimwengu. Hakuna uondoleo wa dhambi pasipo kuwepo kumwanga damu. Vivyo hivyo Kristo ameimwanga damu yake kwenye madhabahu ambayo ni msalaba, ili mimi na wewe ndugu yangu nawe nisikia uweze kufanya nini? Kuwa murithi pamoja naye katika ufalme. Yesu anakupenda, Yesu anakujali, Yesu anayahitaji maisha yako. Biblia inasema upendo Mungu aliopenda ulimwengu hauna kiwango ndugu yangu, wala hautawahi kuwa na kipimo. Vivyo hivyo yaone maisha yako kuwa ni ya thamani, uweze kuyachukulia kwa thamani. Vivyo hivyo ndugu yangu, bila shaka unayo nafasi katika uzima. Mungu tayari amefanya ujenzi, ametamatisha ujenzi. Makao yapo kwa kila mmoja atakayekubali, hatawahi kupotea kamwe, bali ataweza kufanya nini? Kuketishwa kuume kwa Baba na kurithi pamoja naye siku zote za maisha yake. Ninawashukuru kwa ajili ya leo. Njia ni moja, ni kumpitia Yesu. Yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, na yeye ndiye uzima. Wasio haki njia hiyo hawawezi wakaipitia. Wenye dhambi njia hiyo hawataipitia, bali ni ya wateule wenye haki waliojitakasa maishani mwao. Ada hii hiyo huwa inarudi mara kwa mara, lakini ni kwa ajili ya kusindiria ama kukazia ama kushimikizia, ili ndugu yangu usiweze ukakose katika uzima wa milele. Tunawapenda na anayewapenda zaidi ni Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, aliyemtoa mwanawe kwa ajili ya maisha yetu ya usoni. Mungu awabariki, Mungu mwenye rehema awatende mema. Mlikuwa naye Evangelist ama mwinjilisti Moses. Tunawapenda na tunawajali. Bila kusahau, ningetaka bado kuwakumbusha kusubscribe, kushare na wengine, na vivyo hivyo comment zenu tutazisoma na tutazidi kubarikiwa. Amani, neema na rehema za Bwana wetu Yesu Kristo zikazidi kuwa na nanyi nyote. Asanteni sana, tutaonana kwa majaliwa yake Subhana Mwenyezi Mungu. Asanteni.